Ni wasaa mwingine tena, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tukianza kwa kuangalia mifumo ya upepo, hali ya ziwa na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi, na viashiria vya mvua vinaonekana katika maeneo machache ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini. Na kwa usiku huu ni matarajio yetu katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo mengine ya hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Lindi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Ruvuma pamoja na Mtwara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam tunatarajia vipindi vya jua na mvua nyepesi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 21. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 17. Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 18. Kilimanjaro tunatarajia vipindi vya jua na mvua nyepesi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 15. Mbeya tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 13. Morogoro tunatarajia vipindi vya jua na mvua nyepesi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 18. Arusha tunatarajia vipindi vya jua na mvua nyepesi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 14. Naam, ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada. Ulikuwa nami Mariam Phares, asante na usiku mwema.